Tuanzie hapo kwa Simba Sports ambao wana mchezo dhidi ya Kagera Sugar, mchezo wa ligi kuu tarehe 15, tarehe 20 wanacheza dhidi ya Wydad Casablanca. Ratiba ni ngumu sana kwa Simba Sports.
Ya, ni ratiba ngumu lakini kazi ya wachezaji ndio hiyo, na ukifuatilia kwa ligi yetu na naweza kusema kwamba wamepata nafasi hata ya kupumzika, kwa sababu kuelekea hii michezo ambayo walikuwa wanacheza ya Champions League, unaona kabisa walipata nafasi ya kupumzika. Ndio maana kuna timu zilikuwa zinacheza hapa nyumbani, lakini pia ukiangalia kwa wapinzani wa sio Simba pekee, hata Yanga walikuwa wanacheza michezo yao. Kwa sisi walipata nafasi kidogo ya kupumzika na kujiandaa. Kwa hiyo naamini pia timu inapocheza ndipo ambapo kocha anapata nafasi ya kusahihisha makosa. Yaani unaona bahati mbaya Simba walitoka kucheza na Jwaneng Galaxy, wakarejea wakapumzika, wakaenda kwenye mechi dhidi ya Wydad. Mi naona kama kocha alikosa nafasi ya kuiangalia tena upya timu yake, hususan kwa Benchika ambaye ndo ameingia hivi karibuni. Kwa hiyo ninachoamini kwamba kadi ambavyo kocha anapata nafasi ya kuiona michezo mingi, ingekuwa ni advantage zaidi kwa kocha kufanya maboresho ya kikosi na hatimaye kupata timu nzuri. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni ratiba ngumu sana, kwa sababu mwisho wa siku kwa mujibu wa FIFA masaa 72, kila baada ya masaa 72 timu inapaswa kucheza. Sometimes huwa tunajaribu kitaalamu, wanasema kwamba kwa sababu ya jiografia yetu kidogo imekuwa sio rafiki sana, ndio maana unaona kwamba hata njia za usafiri na vitu kama hivyo kwa Simba na Yanga wanamudu, hata Azam kusafiri na usafiri wa anga, japokuwa wengi wanaamini usafiri wa anga ni usafiri rafiki, lakini sio kihivyo, unachoka sana kusafiri kwa ndege. Kwa hiyo naamini maybe kwa sababu ya jiografia yetu, nchi yetu kubwa sana, viwanja, maeneo mbalimbali, lakini kwangu naweza kusema kwamba ratiba sio ngumu kihivyo kulingana na mazingira walionayo Simba na Yanga.
Au kwa sababu Simba mechi zote anachezea nyumbani.
No, yani mimi general nasema kwamba sidhani kama timu zetu zinahitaji kupumzika muda mrefu kuto kupata mechi, kwa sababu match fitness na yenyewe inahitajika sana, lakini pia progress ya timu, kocha anapoona inacheza mechi nyingi ndipo ambapo anaweza kutengeneza timu yake vizuri, rotation, kujua combination na vitu kama hivyo, hususan kwa Simba ambayo ina kocha mpya. Kocha anahitaji kupata mechi zaidi na sio kuhitaji kupumzika zaidi, kwa sababu mwisho wa siku unafanya mazoezi ili ufanye nini? Ucheze kwenye mechi za ushindani. Kwa hiyo ukisema kwamba kocha awe anatumia tu mazoezi kutengeneza timu yake sio sahihi. Kwa hiyo unafanya mazoezi, sasa unaenda kwenye mechi. Kwa hiyo mimi nasema kwamba hakuna ratiba ngumu. Ugumu wa ratiba ni kutokana na timu yako ilivyojiandaa. Mechi inapokuwa ngumu ndio inakupa challenge wewe zaidi kujipanga namna gani ya kushindana. Kwa timu kama ya Simba naamini ndio top top club, the same kwa Yanga, the same kwa Azam. Ni timu ambazo naamini makocha wanaweza kutumia hizi mechi kutengeneza timu yao vizuri kwa ajili ya kushindana zaidi, lakini pia ndio rotation. Sasa hapa tunataka kumuona kocha anafanya vipi rotation. Kama unasema kwamba ni kupumzisha, kwa hiyo kama mechi fulani walicheza wachezaji fulani, mechi nyingine una rotate, kwa sababu hizi ndio timu ambazo zinaweza kusajili wachezaji wengi walio bora kuliko timu nyinginezo, almost 10 na ngapi? 12, ziko 16. Ukitoa Simba, Yanga na Azam na Singida, timu nyingine zote hazina upana wa vikosi ambao tunasema kila nafasi na wachezaji ambao ni bora. Si umeelewa?
Umezungumzia rotation. Turudi kwa hawa wa Simba Sports Club. Bado unaona wanafanya ile rotation inatakiwa, huku baadhi ya watu wanasema kwamba Simba haina wachezaji wengi wa kufanya rotation, the same Yanga alikuwa anafanya labda miezi miwili mitatu iliyopita.
Hapo unagusia Azam.
Nagusia Simba Sports Club.
Simba, okay. Kwa Simba inakupa tafsiri nyingi. Wengi walikuwa wanahoji, ama nikiwemo mimi binafsi. Kuna nyakati watu wanahoji kwamba inawezekana wachezaji wengi wa Simba wamefikia, wanasema kwamba kiwango cha ubora wao kimefikia sehemu ambayo kimegota. Alafu ukiangalia na kundi la wachezaji ambao wamesajiliwa hivi karibuni, wengi wameshindwa kuclick kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Ni wachezaji wachache tu, unamzungumzia Shemalon na Fabrice Ngoma kwenye kundi la wachezaji almost 12. Na ukiangalia kusajili wachezaji 12, maana yake ni kwamba timu ilikuwa inahitaji kuingiza watu ambao wana fresh mind, wana fresh leg, kwamba wanahitaji challenge. Nasema kwamba ili uwe bora lazima upate mtu ambaye anakuchallenge. Yaani ndio maana unaona kuna timu zilizo bora, kwa mfano Manchester City, unaona kwenye kila nafasi Unaona kuna wachezaji hadi wawili hadi watatu ambao wanashabihiana viwango. Unaona Manchester City sehemu ambayo anacheza Jack Grealish, unamuona kuna kijana mwingine anaitwa Jeremy Doku. Anakuja kumchallenge yule aliye bora ili awe bora zaidi. Unaenda kwa Haaland unamuona kuna mtu bwana mdogo wa Kiargentina yule, jina limetoka kidogo. I mean,
Yule alochora tattoo ya Ronaldo au sio?
no, achana na anaitwa mshambuliaji wa Kiargentina, bwana mdogo yuko pale juu anacheza position ambayo anacheza Haaland sometimes. Ukija kwa kina KDB unaona wapo walikuwepo, ambaye sasa hivi ameelekea Barcelona, Gundogan sio?
Hivi karibu ndani.
Yes, lakini unaona yani maeneo ya pembeni huko the same. Yani unaona la ulinzi John Stones yupo, wapo wengi yani wana challengeana. Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji bora ambao wanashabihiana viwango, una uhakika kwamba leo nampumzisha huyu, anacheza huyu, ananipa kilicho bora na timu inapata matokeo. Kwa hiyo kwa Simba ukiangalia watu walikuwa wanazungumzia issue ya kina Shomari Kapombe, akina Zibo Junior, sio? Akina Manula, wengi wanahitaji kupata challenge. Unajua ukisharidhika wakati mwingine huwezi kutoa zaidi ya hicho ulicho nacho. Kwa anakuja fulani. Sasa hivi kuna Ayubu, Ayubu yes. Kwa hiyo hata Manula mwenyewe akiona quality alionayo Ayubu, maana yake ni kwamba na yeye atafanya maradufu zaidi ili aendelee kubaki na nafasi yake, sio? Kwa hiyo hicho kitu kwa Simba ni kama kilikuwa kinapungua. Unaona amekuja Miquissone lakini hatumuoni akiingia kwa challenge wengine. Moses Phiri hatumuoni. Kwa hiyo watu walikuwa wanaamini kwamba Simba wachezaji wengi viwango ni kama havija, unajua. Sasa Robertinho ameondoka akatuachia kwamba bwana wachezaji wengi waingie kwenye kikosi cha kwanza katika kundi la wachezaji 12. Amekuja Benchika pia, ukiangalia ni Onana tu ameingia, Chama anapumzika, lakini kikosi ni kile kile. Tafsiri yake ni nini? Mosi, maana yake ni kwamba kuna uwezekano kocha aliye bora mara nyingi huwa cha kwanza anachokifanya kwenye timu ni kuja kuimprove viwango vya wachezaji kabla hajafanya maamuzi mengine yote ya kufanya mabadiliko. Ameangalia kwenye mikanda ya video, ameona performance za wachezaji labda miezi mingapi iliyopita, akiangalia okay, nini kimetokea, okay, kwaja nije kuimprove viwango vyao afu then nianze kuangalia huko wanahitaji kupata challenge nyingine, sio? Hilo la kwanza. Na kocha bora anatoa muda. Asingekuja kwenye mara tu pap kaingia alafu anaanza weka Pombe nje, Duchu, sijui nani nani nje, sijui Mwenda, sijui nani wewe nje, sijui nani. Haiwezekani, kuja kufanya vurugu. Kwa hiyo lazima kwanza abaki na bahati mbaya Benchika amefika kipindi ambacho timu ina mechi kubwa, huwezi kufanya mabadiliko hapo hapo. Kwa hiyo nafikiri tumeanza kuona picha halisi. Timu inaanza kucheza vizuri. So, inawezekana kumbe ilikuwa anakosekana mtu ambaye maybe anakuja kuongeza viwango, kuboresha viwango vya wachezaji, kuimprove ambavyo tunaamini ni wachezaji wenye ubora huo. Kwa hiyo inawezekana baada ya mechi ya Wydad tukawaona hata kwenye mechi nyingine ya ligi kuu, then tunaweza kuona kwamba okay, inawezekana Robertinho na watu wake kuna kitu walikuwa wana miss kwa wachezaji ambao tunaamini ni bora, lakini kama viwango vyao vimegota sehemu fulani. Au inawezekana kuna namna ambavyo kocha anatengeneza kitu akiwa anaendelea kufanya kwenye uwanja wa mazoezi huku akiangalia wale ambao ni maingizo mapya wataingia vipi taratibu taratibu. Ndipo unasema kocha bora anaweza kutengeneza timu kwa muda mrefu na sio bubatu. Kama amekuja unaweza
Lawama ni ndefu sana kwa Willy Essomba Onana. Mashabiki wa kipindi na introduce, mashabiki walitaka makubwa yani kuyaona, lakini mwisho wa siku Willy Essomba Onana huyu analalamika hajitumi, huyu anasema hivi, huyu anacheza kisharobalo ajikuta Ronaldo, vitu kama hivyo. Kwako wewe unasema
mimi nafikiri anahitaji muda kuadapt.
timu kubwa zinahitaji muda.
Kuna wakati kuna timu zinatoa muda kwa wachezaji kwa sababu watu wamefanya scouting, kama ni kweli fanya scouting wanaamini ana kitu. Adaptation yani inategemeana na mtu. Unajua sio kila mtu anaweza kuadapt mazingira tofauti ambayo anakutana nayo. Alafu ni timu yenye pressure pia. Tusiseme kwamba tu, lakini Simba, Yanga ni timu zenye shinikizo, wanahitaji udelivery. Kwa hiyo inategemea amekutana na shinikizo mara ya kwanza, inawezekana sijui nani alimtreat tofauti, anajikuta anakuwa under pressure. Kwa hiyo anashindwa kuperform vile ambavyo wengi wanatarajia. So mimi naamini kocha mzuri ni mtu ambaye anampa nafasi. Naamini kama ana kitu, sababu ukifuatilia nyuma huko alikokuwa anacheza kwa Rwanda, alikuwa mchezaji mzuri tu. Kwa hiyo mimi naamini wakati mwingine ni shinikizo, ni pressure tu, lakini kama atapewa nafasi akaaminiwa, maybe anaweza kutuonyesha kitu cha tofauti.
Yanga tunasikia kuna dalili wanataka kumchukua Sankara Moko kutoka ASEC Mimosas. Unavyoona wewe Yanga inahitaji mshambuliaji wa kawaida wa ligi kuu au mshambuliaji wa kimataifa ili kumpeleka waende mbali sasa katika anga za kimataifa ambapo Yanga wanaelekea hivi sasa.
Klabu zetu zote kwa sasa hivi zinahitaji kusajili wachezaji ambao wanacheza michuano ya klabu bingwa mara kwa mara, wachezaji ambao wanajua joto la michuano hii mikubwa, wachezaji ambao wana experience, ambao kwa mfano sasa hivi ukiangalia timu ya ASEC ni inashiriki mara kwa mara michuano ya kimataifa. Kwa hawa wachezaji wao ni wachezaji wa experience, unaona wakina Aziz Ki, Pacome, wakina Yao, sio wakiwa wengi kwenye timu zetu, maana yake hawa sio wachezaji ambao wanacheza kwa hofu kwenye michuano hii mikubwa. So mimi naamini kwamba yes, kama ni Karamoko anakuja ata add value, ataongeza experience, wanapunguza mzigo kwa makocha pia, kwa sababu mwisho wa siku kocha kila kitu akiwa na, yani mpaka confidence ile tunasema atmosphere, sijui umeenda kucheza wapi, ni wachezaji ile. Kocha anakuwa nje ameshamaliza kazi yake kwenye uwanja wa mazoezi, kilichobaki ni mchezaji kuwa na kujua kwamba hizi nyakati tuko sehemu fulani, tuna akili yote hiyo ndani ya uwanja, achana na nje atmosphere. Kwa hiyo ukomavu, wachezaji wengine ni kwamba wana uwezo lakini hawana ukomavu wa kucheza kwenye michuano mikubwa. Ndio kitu ambacho naamini kwa sasa hivi tunakoelekea, Simba na Yanga wahame sasa hivi, wasijaze wachezaji wengi ambao hawana experience kama wanahitaji kufika mbali kwenye michuano ya kimataifa. Wawepo ambao watakuwa wanajifunza kutoka kwao, lakini they need ku make sure kwamba wanaingia sokoni kusajili wachezaji ambao wanaweza kuwapa kitu, washacheza hii michuano, nafikiri itawasaidia zaidi. Na tunaona hilo kwa Simba ambao wamecheza wakina Fabrice Ngoma, unaona anacheza hana pressure popote anacheza, sio? Wakina Shemaloni akiwa Coton Sports ya Cameroon, unamuona anavyocheza, confidence, makosa ya hapa na pale, lakini kama mchezaji unamuona akili yake anapokuwa uwanjani unaiona. Henock Inonga the same. Ukija Yanga Pacome unamuona anaenjoy, anacheza kwenye mechi kubwa kabisa. Maana yake ni kwamba you need those players ambao katika maeneo tofauti tofauti unamrahisishia mwalimu. Benchika ni kocha mkuu, amecheza hadi finali. So ili umfanya aweze kukuletea hayo mafanikio unayohitaji, lazima umwezeshe kuwa na wachezaji wenye caliber ya kucheza Champions League.
Kocha wa Yanga Mputi Mudathiri, mashabiki wanalalamika, kwa nini Mudathiri? Mechi uliona kama zile mechi mbili tatu zilizopita za nyuma, kulikuwa kuna haja kumweka Mudathiri zaidi ya mashabiki wanavyoona.
Mimi kwa jinsi nilivyokuwa namtazama MUDATHIR, kuna nyakati alikuwa anazipitia hapa katikati, nilikuwa simuoni mtu ambaye anakuwa na usahihi wa matendo. Mimi kwa jinsi nilivyomuona nikasema okay, labda mwalimu anaendelea kumpa nafasi, lakini nikawa nawaza okay, rotation akitaka kuifanya ni nani anaweza kureplace kucheza eneo lake, lakini nilikuwa namuona anapoteza mipira kirahisi sana, sijui ni uchovu, ni vitu kama hivyo kwenye football. Mchezaji soka kuna wakati mwingine viwango kuna kupanda na kushuka, ni kitu ambacho wachezaji wachache sana duniani wameweza kumanage hiyo situation ya kuwa na kiwango chenye mwendelezo chenye ubora. Wachezaji sio wengi wanaweza kufanya hivyo. Ndio maana unaona Messi na Cristiano Ronaldo ni wachezaji ambao wamekuwa na dunia yao, kwa sababu wao wamekuwa wakideliver week in week out, ni wachache. Kwa hiyo hata hawa wengine naamini wakina MUDATHIR kuna wakati viwango vinashuka, Aziz Ki the same, inafika kuna wakati anapanda na kushuka. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kwanza hata kwa Gamondi, nimeandika leo kwenye Instagram account yangu, watu wanamlaumu Gamondi. Gamondi tofauti na Nabi. Nabi alifika nusu msimu akamaliza na timu, akafanya assessment yake, akahusika kwenye usajili, akarejea kwenye msimu wa 2021 kama sikosei, kama 21 22, akaanza akatolewa kwenye Champions League mapema tu, akabaki na mashindano ya ndani.
Na mpira ya Omdurman.
Yes. Akamaliza msimu wakati ana timu yake ameletewa Mayele, sijui enda ule msimu akaja kudominate soka la Tanzania. Msimu unaofuata akaja kuadjust tena, akatolewa kwenye Champions League mapema na Rivers kama sikosei. No, walikuwa Rivers ilikuwa ni ya kwanza.
Rivers wa kwanza, Al Hilal wakafuata.
Ehe, wakafuata. Akaangukia shirikisho, timu imeweza kujicement ndio anakwenda. Anaondoka Nabi, anaondoka na wachezaji ambao walikuwa ni key players. Mayele anaondoka, Juma anaondoka, Bangala ameondoka, Fei alishaondoka. Wamekuja wachezaji watatu, wachezaji almost 7 8, lakini watatu wameingia moja kwa moja kwenye kikosi. Unamwona Pacome ni kama na misimu mitatu na Yanga. Max Nzengeli, Yao, Azizi amerejea kwenye ubora wake. Unamlaumu huyu kocha ambaye ndo kwanza ana miezi kadhaa tu. Ni ngumu. Kwa hiyo mimi nafikiri watu wajue kwamba hata Nabi, watu walianza kuenjoy mafanikio ya Nabi ni baada ya kukaa na timu kwa muda mrefu, kuzijua tabia za wachezaji mbali tofauti tofauti, lakini pia kupata muda kukaa na timu kuimplement falsafa yake. Ndio Nabi akaanza kuwa mfalme ndani ya Jangwani, lakini before watu pia walikuwa na mashaka naye. Kwa hata Gamondi hajaharibu chochote. Mechi tatu za kimataifa kapoteza mchezo mmoja, sare mbili. Juzi katoka mpiga mtani kampa 5. Sex football watu wanaiona. Kafa vilivule wanasema rotation, rotation how? Alafu wakumbuke pia wachezaji unaweza kuwa unafanya rotation, kuna kipindi wanaporomoka viwango. Wenyewe mnalazimisha muone Kibwana sijui muone nani, kumbe naye kiwango kimeporomoka, hawezi kushow up kwenye mazoezi. Kwa hiyo nadhani Gamondi apewe nafasi, muda, kwa sababu Nabi pia alipewa muda, ndio maana tukamuona hapo alipofikia. So time ni kila kitu, kwa sababu tayari ameshatuonyesha na kitu kocha Gamondi.
Swali langu la mwisho, umezungumzia kuporomoka kwa viwango vya wachezaji. Vipi kwa Mwamnyeto ambaye kila siku mashabiki wa Yanga wanamlalamikia kwamba anachoma, mara anacheza hivi, na kesi hiyo ilianzia pale kwenye mchezo wa Al Ahly, ile goli la Pestau, Mwamnyeto alivyoruka
Yeah. Pia watu wakati tunazungumzia madhaifu ya wachezaji, kila mchezaji, yani wachezaji kuna ana ubora wake na udhaifu wake. Wakati tunazungumzia kujilinda ni kazi sio ya mchezaji mmoja, ni team collective, yani fulani fulani. Kwa ndio maana kuna wakati Simba ilikuwa inaruhusu sana mabao. Sasa hivi kidogo unaona hairuhusu sana mabao. Hakuna mwenye mashaka na uwezo wa Henock Inonga, the same kwa Shemalon, lakini kuna wakati kama hakuna mawasiliano mazuri au kuna idara haifanyi kazi yake vizuri, maana yake unaona kuna mzigo unahamia kwenye idara nyingine. Kwa hiyo lazima uwe na timu ambayo inaweza kushambulia kwa pamoja, lakini inaweza kudefend kwa pamoja. Hiyo ndio changamoto ambayo naiona kwa upande wa Young Africans kwa hivi sasa. Ndio maana wameruhusu mabao 5 kwenye Champions League. Inawezekana kwa Mwamnyeto ni weakness yake, lakini watu waangalie na ubora wake. Kuna nyakati huwa anazuia. Kwa hiyo mazuri mengi, changamoto ni chache ama vipi? Watu wapime hayo. Lakini cha mwisho, hata Harry Maguire amepitia nyakati kama hizo. Leo hii tunamuimba tofauti. So critics hizi huwa wakati mwingine mimi naamini kwa wachezaji wazichukue tu, wafanyie kazi. Watu wana, alafu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa maoni. Kwa hiyo haya maoni wakati mwingine unaweza ukayachukua yakawa positive, yasiwe negative. Nafikiri hata Mwamnyeto nyakati anapitia naona, lakini nadhani haiwezi kuwa ni kosa la moja kwa moja la kwake yeye, la kitimu, organization ya ujumla ya ulinzi. Nafikiri kwa Yanga pia ina changamoto, ndio maana unaona wanaruhusu sana mabao tena kwenye Champions League ya Afrika.
kabisa. Nimemaliza.
Thank you.